Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, leo ni Juni 25 mwaka 2023. Katika siku ya leo kichwa cha somo kinasema Mwalimu Mnyenyekevu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 4 aya 15 inayosema, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Katika mahojiano na Nikodemo, Yesu aliufunua mpango wa wokovu na utume wake kwa ulimwengu. Katika hotuba zake zote zilizofuata hakuna hata moja ambayo ndani yake alielezea kikamilifu kiasi kile, na hatua kwa hatua kazi ile ambayo ni lazima kufanywa katika mioyo ya wote ambao wataurithi ufalme wa mbinguni. Mwanzoni kabisa mwa huduma yake aliweka wazi ukweli kwa mjumbe wa baraza la Wayahudi Sanhedrin, kwa akili ambayo ilikuwa sikivu kabisa na kwa mwalimu mteule wa watu. Lakini viongozi wa Israeli hawakuikaribisha nuru. Nikodemo aliuficha ukweli ule moyoni mwake, na kwa miaka mitatu kulikuwa na mafanikio kidogo dhahiri. Lakini Yesu aliufahamu udongo ambao ndani yake alitupa mbegu. Maneno yaliyosemwa usiku kwa msikilizaji mmoja katika mlima wa upweke hayakupotea. Kwa kitambo Nikodemo hakumkiri Kristo hadharani, lakini aliyatazama maisha yake na kuyatafakari mafundisho yake. Katika baraza la Sanhedrin, mara nyingi alizuia njama za makuhani za kutaka kumwangamiza. Mwishowe Yesu alipoinuliwa msalabani, Nikodemo alikumbuka mafundisho yake juu ya mlima wa Mizeituni. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Nuru kutoka katika mahojiano yale ya siri iliuangaza msalaba juu ya Kalvari. Na Nikodemo aliona ndani ya Yesu mkombozi wa ulimwengu. Baada ya kupaa kwa Bwana, wakati wanafunzi walipokuwa wametawanyika kwa sababu ya mateso, Nikodemo alijitokeza mbele kwa ujasiri. Alitumia mali yake katika kulihimili kanisa changa ambalo Wayahudi walitarajia kulifuta baada ya kifo cha Kristo. Katika wakati wa hatari, yeye ambaye alikuwa mwangalifu sana na mwenye kuhoji, alikuwa thabiti kama mwamba, akihimiza imani ya wanafunzi na kutoa mali za kuendeleza kazi ya Injili. Alidharauliwa na kuteswa na wale ambao walimpa heshima katika siku zingine. Akawa maskini katika mali za ulimwengu huu, lakini hakusita katika imani ambayo ilikuwa na mwanzo wake katika mkutano ule wa usiku na Yesu. Nikodemo alimsimulia Yohana kisa cha mahojiano hayo, na kwa kalamu yake ilirekodiwa kwa ajili ya mafundisho ya mamilioni. Kweli zilizofundishwa pale ni muhimu leo kama zilivyokuwa katika usiku ule makini katika mlima ule wa giza, wakati mtawala wa Kiyahudi alipokuja kujifunza njia ya maisha kutoka kwa mwalimu mnyenyekevu wa Galilaya. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninaweza kumwongoza mtu hatua kwa hatua katika mpango wa wokovu? Na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.